Seme kwamba nasema kuna ndugu wa marehemu mkubwa yuko wapi? Hospitali ya. Kwa hiyo tutaomba tu tuchukue mwili na wale ndugu wa karibu wa marehemu twende nao hospitalini. Kazi kubwa tunayowapa ni moja, tumtafuteni huyu bwana tumpate. Hatutaki kesho turudi tena kumsikia lakini kingine, swala la kikao nimeshaamua, viongozi wataniita muda wowote, nitaacha kazi zangu zote nitakuja. Sawa jamani.
Tokeo limetokea, nasikia mayowe ya jirani, kabidi mimi nikimbilie. Ndani ya kukimbilia ndio limefika tokeo, Kibwana ndo amepigwa panga. Kumuuliza mama mwenye nyumba, anasema mimi ni mume wangu alikuwa wa zamani au mtalaka wangu ndo alofanya tokeo hili, kwa sababu mimi kaniacha na mimi naishi na huyu, ndo akaingia ndani, mimi kutaka kujisaidia ndo akampiga panga. Sisi tulichokuja tumeenda kwa mwenyekiti kutoa taarifa.
Anaitwa Justus Simon Mbena, mwenyekiti wa kijiji cha Kiziwa, kata ya Kiloka.
Unaweza ukaendelea.
Mnamo muda wa saa 12 nikiwa bado nipo ndani kitandani, baadhi ya wananchi wawili walifika kwangu na kunielekeza kwamba kuna mtu amepigwa, anahitaji kupata barua ya mwongozo kwa ajili ya kufikishwa kwenye kituo cha afya na kisha hatua zingine ziweze kuendelea. Lakini bado tupo pale, wakapigiwa simu kubadilisha maelezo kwamba yule mtu inasemekana ameshafariki. Kwa hiyo nilichokifanya mimi nikampigia simu jeshi la akiba kwa ajili ya walao kuwahi eneo husika kwenda kumkamata yule ambaye alifanya hilo tukio. Lakini kwa bahati mbaya yule mtu alikuwa tayari ameshakimbia, hakuwepo eneo hilo. Kwa hiyo kwa ulinzi na usalama nikaona itakuwa ni hatari kwa sababu vijana sasa wananchi walikuwa wanakimbilia hilo eneo. Nikaamuru kwamba akamatwe yule mama mwenye ile nyumba pamoja na wale wazazi wake kwa ajili ya kuwakimbiza kwenye usalama zaidi kwenye kituo cha polisi Mkuyuni. Na baada ya hapo nikafika eneo la tukio nikaangalia hicho kilichotendeka, baadaye nikapiga simu kwenye kituo cha afya kwa ajili ya maelekezo zaidi.
Na mtu aitwaye Ali Ali. Ali Ali huyu ana miaka 40, mkazi wa Kiziwa na vile vile Morogoro, kwamba kabla ya tukio la leo huyo muuaji kwa maana ya Ali Ali alikuwa na mahusiano ya mapenzi na mtu aitwaye Farida Juma. Farida Juma miaka 40, mkazi wa Kiziwa Kiloka, pia Morogoro, kwamba baadaye mahusiano hayo yalivunjika na kutengana. Huyo muuaji Ali Ali alipata mwanamke mwingine, wakaona mahusiano, wakaoana na kuweza kuishi pamoja. Lakini vile vile Farida naye aliingia mahusiano na marehemu na kuanza kuishi. Ndipo sasa leo kama nilivyosema, majira ya saa 11, wakati Farida wako ndani ya nyumba pamoja na mwenzake Kibwana Musa, huyu Farida alitoka nje ya nyumba kwenda kujisaidia katika choo kilichoko nje ya nyumba, na wakati anatoka ndipo huyu muuaji Ali Ali alipata nafasi akajipenyeza na kuingia ndani na kumkuta Kibwana Musa na kumshambulia kwa kumkatakata na kitu chenye ncha kali, kwa maana ya panga, sehemu mbalimbali za mwili wake na kusababisha kifo. Na wakati anatoka baada ya mauaji hayo, alikutana na Farida, naye akiwa na nia ya kukata na hicho kitu kwenye ncha kali, huyu Farida aliweza kukimbia, lakini naye alikatwa na hicho kitu kwenye ncha kali sehemu ya mkononi. Ndipo Farida alikimbia na kuanza kupiga kelele kuomba msaada kwa wananchi.
Na ndipo huyu muuaji Ali Ali alipata nafasi ya kukimbia na kutokomea kusikojulikana. Kutokana na tukio hilo, ndipo wananchi walichoma nyumba yake, walichoma nyumba ya huyu muuaji huyu Ali Ali. Jitihada za kumkamata au kumtafuta zinaendelea, na atakapokamatwa basi atafikishwa mbele ya vyombo vya sheria. Na mwili wa marehemu umefanyiwa uchunguzi wa daktari na umekabidhiwa kwa ndugu kwa ajili ya mazishi. Tumie fursa hii kutoa wito kwa wananchi wanapokuwa katika mahusiano na hayo mahusiano yakavunjika, basi masuala ya mauaji sio suluhu, sio suluhu. Pia zipo mbadala ambazo zinaweza zikatumika ili kupata suluhu. Kwa mfano, kwa viongozi wa dini, viongozi wa mila, watu maarufu, lakini vile vile watu ambao wako karibu na familia au karibu na mahusiano yao, ambao wanaweza wakawashauri na kuweza kupata suluhu. Nisisitize tu kwamba yeyote atakayefanya mauaji ajue kabisa kwamba anafanya kosa la jinai, anafanya kosa la jinai. Na sisi kama jeshi la polisi tutamtafuta hata yule aliyekimbia, tunaamini kabisa kwamba tutamtia mbaroni na sheria itachukua mkondo wake.